بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema ni'matul amni wa khuturati faqdihi, neema ya amani na hatari ya kuipoteza amani. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, al-amnu min ahammi matalibil hayati, amani ni miongoni mwa mambo muhimu zaidi juu ya maisha ya mwanadamu. Amani ni miongoni mwa mambo ambayo yana thamani zaidi juu ya uhai wa mwanadamu. Biha tatahaqqaqu alhayatu saidatu, kwa kupitia amani ndiyo watu wanapata maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yaliyokuwa bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana uwezo wa kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika kufanya biashara, kwa sababu wana uwezo wa kuweza kuenda kwenye kazi zao, kwa sababu wana uwezo wa kufanya shughuli zao za kila siku. Kwa kupitia amani ndiyo watu wanapata maisha yaliyokuwa bora. Wabihi yahsulu al-itminanu wal-istiqraru, na kwa kupitia hiyo amani ndiyo watu wanapata utulivu, ndiyo watu wanapata kupumzika. Fahuwa ni'matun adhimatun, hiyo amani ni neema ambayo kwamba ni kubwa.
La ya'rifu kabira miqdariha illa liman faqadaha, hakuna ambaye anaweza kujua ukubwa wa thamani ya amani isipokuwa yule ambaye kwamba ameipoteza amani. Hakuna mtu ambaye ataweza kujua amani ni neema isipokuwa amani ile inapokosekana katika maisha yake, akaikosa ile amani, akaipoteza ile amani, hapo ndipo atatamani yale ambayo alikuwa akiyafanya kipindi cha amani, ambayo hawezi kuyafanya katika kipindi alichokosa amani. Atatamani amani ile iweze kurejea kwa mara nyingine. Leo chukua mfano mdogo ndani ya familia yako. Ikiwa hauwezi kuelewana na familia yako, hauwezi kuelewana na mke wako, unakosa amani katika moyo wako. Hauna uwezo wa kufikiria ni kitu gani ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya kusaidia familia yangu, ni kitu gani ambacho naweza kukifanya kwa ajili ya maisha ya baadaye ya familia yangu. Kwa sababu gani? Amani imetoweka kwenye moyo wako. Kila unapokaa unafikiria ni jinsi gani naweza kuirudisha amani katika familia yangu. Hata ile kazi ambayo kwamba unayokwenda kuifanya, ambayo umeajiriwa, huwezi kuifanya kwa ufanisi, huwezi kuifanya inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Akili yako wakati ule haipo kwenye kazi ile, akili ipo nyumbani. Vipi nitaweza kuirudisha amani ya familia yangu? Sasa ikiwa ndani ya familia yako unapoipoteza amani, unakosa mwelekeo wa kimaisha, je, inapopotea amani ya nchi yako, vipi utakuwa ndugu yangu katika imani? Kwa hiyo amani ni jambo kubwa na ni jambo la thamani katika maisha ya huyu mwanadamu. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, inna la amna ni'matun adhimatun, hakika ya amani ni neema kubwa. Imtanna Allahu biha ala aqwamin, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameineemesha kwa umma ambazo kwamba zilizopita. Faqala jalla wa ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, tembeeni ndani ya vijiji hivyo, tembeeni katika maisha yenu usiku na mchana mkiwa na amani. Hii inamaanisha ya kwamba kunapokuwa na amani ndiyo kuna uwezo wa mtu kutembea usiku wakati anaoutaka. Lakini ikiwa hakuna amani, ina maana ujambazi utakuwa ni mwingi, mauaji yatakuwa ni mengi, ubakaji utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu ya kupotea ile amani. Watu hawatokuwa na uwezo wa kutembea kipindi cha usiku, wala watu hawatokuwa na uwezo wa kutembea kipindi cha mchana. Angalieni nchi ambazo kwamba zilizopoteza amani, jinsi gani wanavyohangaika na kuteseka kuitafuta amani. Aya hii utaipata kwenye surati 7, ni aya nambari 18. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye ataingiliwa na asubuhi miongoni mwenu akiwa na amani katika familia yake, muafan fi jasadihi, akiwa na afya njema katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, na yupo na chakula cha siku hiyo nyumbani kwake, Fakaannama hizat lahu dunya, ni kama kwamba amekusanyiwa kheri ya dunia nzima amepewa yeye. Na haya ndiyo mambo ambayo kila mwanadamu leo anayatafuta. Kila mwanadamu anatamani awe na amani na familia yake, lakini pia awe na afya njema katika mwili wake, lakini pia asikose chakula ndani ya nyumba yake ya kuihudumia familia yake. Yule ambaye atakusanyiwa mambo yote haya na Allah jalla fi'ala, ajue ni kama kwamba amekusanyiwa kheri za dunia nzima amepewa yeye. Kwa sababu gani? Wewe umeamka una amani na familia yako, kuna mwenzako ameamka hana amani na familia yake. Wewe umeamka una afya njema katika mwili wako, kuna mwenzako anapigania afya yake irudi salama. Wewe umeamka ndugu yangu katika imani, upo na chakula ndani ya nyumba yako, lakini kuna jirani yako, kuna ndugu yako ameingiliwa na asubuhi, hata kile kikombe cha maji ya moto kutia mdomoni hana. Kwa hiyo pindi unapoamka ukawa na vitu kama hivi upo navyo ndani yako, ndugu yangu katika imani, fahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama kwamba amekupa kheri ya dunia nzima. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2346. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6042. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, idha ikhtalla nidhamu al-amni, pindi inapopotea nidhamu ya amani, watazaazaat arkanuhu, na nguzo za amani zikasambaratika na kuharibika na kuvunjika, waqa'a almujtama'u fil fitani al'aridati, mujtama na umma utaingia kwenye fitna ambayo kwamba ni kubwa zaidi. Wa shururi almustatirati, na mujtama utaingia katika shari ambayo itaenea kwa kila mmoja. Wa kathurati hinaidhin aljaraimu, na wakati huo sasa maafa, matatizo, shida zitakuwa nyingi katika sehemu iliyokosa amani. Lidhalika, kwa ajili hiyo, harama alislamu kulla fi'lin, umeharamisha Uislamu kila kitendo, ya'bathu bila amni wal istiqrari, ambacho kitakwenda kuharibu amani na utulivu katika umma, katika jamii. Wahadhara min ayi amalin yabuthu alkhawfa warru'ba, na Uislamu ukaenda kutoa onyo na tahadhari kutokamana na kila kitendo ambacho kitaingiza uoga na hofu katika mwanadamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, la yahillu limuslimin, haiwi halali kwa Muislamu, an yurawia musliman, kumtia hofu ndugu yake Muislamu, kumtia uoga ndugu yake Muislamu. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema wakati gani? Mtume alitoka na jeshi lake kwa ajili ya kwenda kupigana jihad. Walipofika sehemu fulani wakapumzika. Kuna sahaba mmoja akapitiliwa na usingizi, na mkononi mwake alikuwa na kamba ya kivita. Wale wenzake walipomuona yule sahaba amepitiliwa na usingizi, wakaivuta ile kamba kwa nguvu. Lengo ni kwa ajili ya kumshtua yule bwana. Yule bwana akaamka hali ya kuwa amefadhaika, ameshtuka, ana hofu, akijua ya kwamba amevamiwa na maadui. Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasema maneno haya, la yahillu limuslimin, haiwi halali, si sawa kwa Muislamu, an yurawia musliman, kumtia hofu na uoga ndugu yake Muislamu.
Lakini leo sisi haya ndio maisha yetu. Watu wawili wanapokosana, mmoja humtia hofu mwenzake, anamwambia utajuta kukosana na mimi, hautopata amani maisha yako yote, labda nitangulie mimi kutiwa kaburini, lakini maadamu nitakuwa hai nitahakikisha hautoishi salama. Thumma yadai annahu muslim, kisha anadai yeye ni Muislamu. Au mtu anamwambia ndugu yake aliyokosana naye, wallahi wewe umekosana na mimi, tuangalie kama kesho utaliona jua wewe. Yaani kama kwamba yeye ndo anapanga mambo, kila kitu anapanga yeye. Shekhe, haya ndiyo maisha yetu. Wakati Uislamu unakataza kumtia uoga ndugu yako Muislamu, na sio Muislamu mwenzako peke yake kwamba umekatazwa usimtie uoga, mpaka yule ambaye sio Muislamu lakini hapigi vita Uislamu, hautakiwi kumtisha shekhe. Vipi anaingia ndani ya Uislamu ikiwa kila siku asiyekuwa Muislamu unamtia hofu na uoga? Kwa hiyo lazima uonyeshe matendo kwa asiyekuwa Muislamu, matendo ambayo yatakuwa ndiyo sababu ya kumfanya yeye atoke kule aliko aje ndani ya Uislamu. Hadithi hii ameipokea Abu Daud fi sahihihi, utaipata kwa nambari 5004. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhibe, utaipata kwa nambari 2805. Bal walakad balaghat inayatu lislami bilhifadhi ala al-amni, bali umefikia kiwango Uislamu juu ya kutaka kuhifadhi amani na kuilinda amani, bi an harrama kulla ma yu'dhi almuslimina, kwa kuharamisha kila kitu ambacho kitakuwa ni sababu ya kuwaudhi Waislamu, fi turuqihim, katika njia zao wanazopita, wa aswaqihim, na katika masoko yao wanayofanya biashara, kuuza na kununua, wa mawadhi'i hajatihim, na sehemu ambazo za kwenda kutekeleza na kukidhi haja zao. Uislamu umekwenda kutoa msaada mkubwa wa kuhifadhi amani katika sehemu hizo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, idha marra ahadukum fi masjidina, pindi anapopita mmoja wenu katika msikiti wetu, au fi suqina, au katika soko letu, wa ma'ahu nablun, na yupo na mshale. Nafikiri kila mmoja anajua mshale. Kuna ule upinde, alafu kuna ule mshale ambao unawekwa kwenye upinde, huwa unavutwa kwa ajili ya kumpiga mnyama au kwa ajili ya kumpiga mwenzako ikiwa mnapigana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi mmoja wenu anapopita kwenye msikiti wetu au kwenye soko letu, hali ya kuwa amebeba ule mshale wake, faliyumsik ala niswaliha, basi na aushike ule mshale sehemu ya makali, ile sehemu ambayo kwamba ina kile chembe kile, basi anatakiwa aushike mshale kama ule. Au qala, au Mtume akasema faliyakbid bikafihi, na auzuie na kiganja chake, yani sehemu ya makali unatakiwa uzuie kwa kile kiganja chako. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema maneno hayo? An yusiba ahadan minal muslimina minha shay'un, isije ikafikia mahala ikatokea bahati mbaya kwa kule kutembea na mshale wako ukaweza kumdunga mmoja katika Waislamu. Angalia Uislamu jinsi unavyopenda amani. Lakini leo maal asafi shadid, watu wawili wanatwangana ngumi, mmoja kazidiwa, kama nyumba iko karibu, anaingia ndani, anatoka na nini? Anatoka na kisu, anatoka na panga, anamwambia leo utageuka kuwa kitoweo, leo utageuka kuwa nyama leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu ni amani na Uislamu unapenda amani.
Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7075, Muslim kaipokea kwa nambari 6665. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna min asbabi tawaffuri la amni, hakika miongoni mwa sababu za kuleta amani katika maisha ya mwanadamu, asamu wa ta'atu liwaliyi la amri, ni kusikiliza na kutii na kufuata kwa wale viongozi ambao wanatuongoza, fil ma'rufi, lakini kuwatii na kuwafuata ni katika yale yaliyokuwa mema. Wa fima la ma'siyata fihi lillah, na katika yale ambayo sio ya kumuasi Allah jalla fi'ala. Yule kiongozi ambaye anayekuongoza hata kama sio Muislamu, maadamu hamuasi Mwenyezi Mungu katika yale anokuamrisha uyafanye, sheria inakuambia ufuate yale maamrisho yake. Lakini ikiwa ni kinyume, anayokuamrisha ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, haitakiwi kumfuata na kumtii kiongozi huyo. Dhalika aslu min usuli din, huo ni msingi miongoni mwa misingi ya dini. Wa bihadha la asli, na kwa kupitia msingi huu wa kumtii kiongozi na kwenda kinyume na kiongozi anapokuamrisha umwasi Allah, tantadhimu masalihu darain, hapo ndipo yatakuwa sawa mambo ya sehemu hizo mbili, mambo yako ya hapa duniani na mambo yako ya kesho ya akhera. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na muatii wale viongozi ambao wanawaongozeni nyinyi wanadamu. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 59. Wa min asbabi tawaffuri la amni, na miongoni mwa sababu za kuleta amani katika ulimwengu na katika maisha ya mwanadamu, an yahriswa waliyu la amri, awe na pupa yule ambaye ni kiongozi, ala adai muhimmatihi, juu ya kutekeleza yale mambo ambayo kwamba anayotakiwa ayatekeleze, allati kallafahu Allahu biha, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemkalifisha yule kiongozi ayafanye kwa raia wake, min tahqiqi al-adli fi ra'iyatihi, kama kuhakikisha kupatikana usawa na uadilifu kwa raia anaowaongoza, wa muharabati alfasadi min kulli nahiyati, na kupigana na ufisadi kila kona ya ufisadi. Lakini leo maal asafi shadid, haya mambo ambayo kwamba tunayoambiwa ni miongoni mwa mambo ya kuleta amani. Kiongozi awajibike na kazi aliyopewa, kiongozi awe mwadilifu katika raia anaowaongoza. Vitu kama hivi hakuna leo. Kiongozi huyu ukimwangalia anatumia cheo chake kumdhulumu yule ambaye kwamba ni dhaifu kwake yeye. Kiongozi huyu anatumia cheo chake kuwapokonya watu wengine haki zao. Kwa sababu gani? Hawana uwezo wa kuifuatilia ile haki, na akiifuatilia ile haki wala hawezi kuipata ile haki. Vipi uongozi huo utakuwa na uadilifu? Vipi uongozi huo utakuwa unapigana na ufisadi katika huu ulimwengu? Qala Abu Bakari inda tauliyati. Angalia kiongozi ana sifa gani? Alisema Abu Bakari wakati anachaguliwa kama kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, akachaguliwa Abu Bakari kuwa ni khalifatul muslimin, yeye ndiyo kiongozi wa Waislamu. Wakati amechaguliwa, speech yake ya kwanza, hutuba yake ya kwanza, anahutubia raia wake, Anahutubia wafuasi wake. Sikiliza maneno aliyoyasema kiongozi huyu. Ayuha nnas, enyi watu, inni kad wulitu alaykum walastu bikhairikum, hakika yangu mimi nimechaguliwa kuwa mtawala kwenu nyinyi, nimechaguliwa kuwa kiongozi kwenu nyinyi, lakini haimaanishi ya kwamba mimi ni bora kuliko nyinyi. Fa in ahsantu fa'inuni, mkiniona nafanya mambo kwa uzuri unavyotakiwa, nisaidieni katika kuyafanya yale mambo kwa uzuri zaidi. Wa in asatu faqawimuni, na mkiniona naenda kinyume, sipo sahihi, naenda kuyafanya mambo ambayo siyo sawa, basi naomba mninyooshe, mnirekebishe. Angalia kiongozi shekhe huyu jinsi anavyotoa maneno ya busara na ya hikma. Asidqu amanatun, ukweli ni uaminifu. Mtu anapokuwa ni mkweli huwa anakuwa na sifa ya uaminifu. Walkadhibu khiyanatun, na ule uongo ni dhulma, uongo ni mbaya. Kwa nini uongo unakuwa dhulma? Kwa nini uongo unakuwa ni mbaya? Leo kuna watu wanatumia maneno ya uongo kuchukua haki za watu wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao kwamba mlioamini, mcheni Allah, muogopeni Allah na muwe pamoja na wale wenye kuzungumza ukweli. Kwa hiyo Abu Bakari radhiyallahu anhu anasema walkadhibu khiyanatun, na ule uongo ni khiana, dhulma. Wadhaifu fikum qawiyun indi hatta urajia alayhi haqqahu insha Allah, na yule ambaye kwamba dhaifu kwenu nyinyi, kwangu mimi atakuwa ni mwenye nguvu mpaka nichukue ile haki ambayo kwamba aliyodhulumiwa niirudishe kwake. Allahu akbar. Anajua Abu Bakari ya kwamba kuna wale watu wenye majina, kuna watu wenye vyeo, kuna watu wenye mali, wanatumia mali zao kuwadhulumu watu wengine. Ndio maana anawaambia, na yule dhaifu miongoni mwenu yule kwangu mimi atakuwa ana nguvu zaidi mpaka nirudishe haki ambayo kwamba aliyodhulumiwa, nimkabidhi haki yake. Walqawiyu fikum dhaifun indi, na yule ambaye mwenye nguvu kwenu nyinyi kwangu mimi atakuwa ni dhaifu, hata akhudha alhaqa minhu insha Allah, mpaka niichukue ile haki aliyemdhulumu mwenyewe niirudishe kwa mwenyewe. Lakini leo njoo kwa viongozi wetu shekhe, leo mwenye nguvu ndo anamdhulumu nani? Anamdhulumu mnyonge shekhe. Kuna watu wamedhulumiwa shekhe, ardhi zao na viongozi shekhe. Kiongozi anaiona hii ardhi ni nzuri kwake, anaamua kutumia uongozi wake na cheo chake akiwa kwenye madaraka, anakwenda kuichukua ardhi ile na anatengeneza karatasi kabisa ya umiliki ya kwamba hii ni ardhi yangu mimi. Na yule ambaye mwenye ardhi ile hata akaenda mahakama gani, maadamu ardhi ile imekaliwa na kiongozi, mtu mwenye cheo na hadhi, anaambiwa wewe huna haki hapa, nenda mbele. Kwa ufupi, anahangaika mpaka anatiwa kaburini, haipati haki yake. Lau kama viongozi wanafanyia kazi hutuba hii ya Abi Bakari radhiyallahu anhu, wallahi watu wengekuwa wanaishi kama peponi. Lakini maal asafi shadide, yoyote anayechaguliwa kama kiongozi akiwa ana njaa, jambo la kwanza huwa anafanya nini? Anakwenda kutengeneza maisha yake. Leo tunaweza kumuona mtu hapa tukasema, shekhe, huyu bwana yaonekana huyu ni mwaminifu, huyu bwana yaonekana huyu ni mkweli, huyu bwana yaonekana huyu ana huruma huyu. Tukimchagua, tukimpeleka pale, tukimweka kwenye kile kiti, wallahi atatuhurumia, wallahi atatuangalia, atatufanyia usawa na uadilifu. Lakini kumbe watu wamekosea, sivyo?
Atakapokalia tu kile kiti, mambo huwa yanafanya nini? Yanabadilika shekhe. Na watu wa aina hiyo huwa hatuwaoni mpaka wakati wa nini? Wakati wa kura. Wakati ule wa kura umekaribia sasa, ndio viongozi wale wanarudi mashinani tena, wanakuja na vitu vya kutudanganya shekhe. Watu wanapewa 100 100, 1000 moja, unga wa sima na unga wa ngano, basi mnaonekana wajinga, ndo mlio wao nyinyi. Kesho mnaimba tena jina lake yule yule, mwamrudisha wapi? Katika uongozi. Haya ndiyo maisha ambayo tunayoishi nayo ya kila siku leo. Abu Bakari radhiyallahu anhu akaendelea kusema kwenye hutuba yake, la yad'u qaumu aljihada fi sabilillah illa khadhalahum Allahu bidhulli, hawatuacha watu kupigana katika njia ya Allah isipokuwa Allah atawadhalilisha, Allah atawafanya wanyonge. Na kweli shekhe, Waislamu walipokwenda kutafuta vitu vyengine kuvifanya ndiyo izza kwao, wakaamua kuiweka dunia mbele. Leo Waislamu ndio wamekuwa ni chini ya walio chini, madhaifu kabisa. Wala tashi'u alfahishatu fi qaumin illa ammahumullahu bilbala, na wala hautoenea uchafu kwa watu katika jamii isipokuwa Mwenyezi Mungu ataleta mitihani mbalimbali katika watu hao. Watu wasipate shida shekhe. Yale yote ambayo kwamba watu wanayoyapitia kwenye maisha yao, yale ambayo watu wanayoyapitia katika kazi zao, yote yale ni chumo la mikono yetu sisi wenyewe. Ni yale maasi na yale makosa ambayo tunayoyafanya ndiyo yanasababisha leo twadhalilika, leo twahangaika, leo twateseka. Abu Bakari akasema, ati'uni ma ata'atu Allah wa rasulahu, nitiini mimi katika yale ambayo namtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa idha asaitu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum, lakini pindi ninapomuasi Allah na mtume wake msinitii mimi, wakati huo itakuwa sipo sawa. Kiongozi gani leo anazungumza maneno haya Sheikh? Ni mtihani mkubwa Sheikh. Kisha Abu Bakari akamaliza akasema, qumu ila salatikum yarhamukumullah, simameni kwa ajili ya sala, Mwenyezi Mungu atawarahamu. Amefunga hotuba yake. Ni maneno mafupi, lakini ni maneno ambayo yana mafundisho makubwa ndani yake. Lakini viongozi hawa waliweza kutawala ulimwengu mzima, sio nchi Sheikh, ulimwengu mzima, kwa sababu ya haya mambo ambayo waliokuwa wakiyafanya ya kisheria. Hadha isnadun sahih, hii ni isnadi ambayo ni sahihi. Nenda kwenye kitabu Albidayatu wan Nihayatu juzuu nambari 6 ukurasa 332. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, inna min a'zami asbabi faqdi al-amni, hakika miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinazopelekea watu kuipoteza amani, fushughul maasi wasayiati wal mubiqat, ni watu kwenda kuyafanya maasi na watu kwenda kuyafanya makosa na yale mambo ambayo kwamba yanayoangamiza. Leo angalia, nawapeni mfano mmoja tu katika maasi ambayo kwamba yanayoangamiza katika huu ulimwengu. Arriba, ni maasi ya kula riba. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza vita kwa yule ambaye anayekula riba, Na yule ambaye anayekula riba ajue fungu la chini la riba ni sawasawa na mtu kulala na mama yake mzazi. Yaani ukafika nyumbani ukamwambia mama, leo nakuhitaji, naomba tucheze mchezo mimi na wewe, ndio fungu la chini la riba. Lakini leo ukija ukichunguza nyumba 10, wallahi hauwezi kukosa nyumba ambayo haili riba. Leo ukiangalia kuna hivi vyama ambavyo watu wanacheza, na hasa hasa kina mama. Vyama hivi ambavyo wanavyovicheza ndani yake kuna riba. Leo mtu anapochukua ule mkopo, kakopa 50,000 shekhe, anaambiwa arudishe 55,000. Je, hizi tano zatokea wapi? Ukiwauliza wanakwambia hapana bwana, wajua kuna makaratasi, kuna pesa za ofisi. Pesa gani za ofisi? Uislamu haufahamu kitu kama hicho shekhe. Sasa leo pesa ile mtu anaichukua anamletea mume wake, anamwambia mume wangu, nimepata mkopo leo. Mkopo huo ndani yake una riba. Wanakaa wanaangalia maisha yao, wanasema wajikwamue kwenye maisha, wanasema wajitoe kwenye maisha, wanaanza kufanya biashara na pesa ambayo ndani yake kuna riba. Vipi Mwenyezi Mungu ataitia baraka hiyo biashara yako ikiwa ndani yake kuna vita baina yako na yeye? Leo mtu anaweza kuanza na magari 50 shekhe. Amekwenda kule benki, kachukua magari yale 50, anaanza biashara ya malori. Kila kukicha, badala ya kwamba ipande biashara yake iwe nzuri, huwa inakuwaje? Biashara yake inashuka shekhe. Kutoka kwenye gari 50 mpaka inafikia gari ngapi? 10 shekhe. Shekhe vipi bwana? Inafikia mahala anadaiwa na benki, magari yanapigwa mnada, tena bei ya kutupa shekhe. Anakuwa sifuru liadaini, hana nini? Hana chochote. Kwa hiyo haya matatizo ambayo tunayoyapitia kwenye nyumba zetu shekhe, watu waangalie ni makosa gani na maasi gani wanayoyafanya. Wewe unayechukua loni kule kazini, iangalie ile loni yako ina riba ama haina. Siangalii madhambi mengine, mimi nimeangalia jambo hilo tu ambalo kila mwanadamu akiamka anafanya nini? Anatafuta pesa shekhe. Wanakwambia kuzaliwa maskini sio tatizo, kosa ni kufa maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa daraba Allahu mathalan qaryatan, anapiga mfano Mwenyezi Mungu wa kijiji, kanat aminatan mutmainnatan, kilikuwa na amani, kilikuwa na utulivu. Yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin, kijiji hichi kinapata riziki yake kwa urahisi na kwa wepesi kutoka kila sehemu. Kwa sababu gani? Wana utulivu, wana amani. Kila mmoja ana uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufanya biashara kwa ajili ya kupata nini? Luqmatul aish, tonge lile la maisha. Fakafarat bi an'umillah, lakini ikafikia mahala iki kijiji kikaenda kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni neema ya nini? Ya amani. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi, Mwenyezi Mungu akaenda kuwaadhibu kwa kupitia vazi la njaa na hofu na uoga katika nyoyo zao, bima kanu yasnaun. Yote haya ni kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya ya kumuasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Leo huwezi kujua thamani ya hii amani, si ndio? Mpaka amani hii ifanye nini? Itoweke. Hauna uwezo wa kwenda hata wapi? Dukani, shekhe. Ukitoka tu mlangoni wasikia mtutu wa risasi. Huwa inakuwaje wakati huo shekhe? Mbio ndani shekhe. Una njaa, labda una pesa, lakini chakula hauna, hauwezi kula pesa yako ushibe, lazima utoke ukafanye nini? Ukanunue chakula. Wawezaje kwenda kununua chakula hali ya kuwa hakuna amani? Wawezaje kwenda kutafuta riziki wakati hakuna amani? Wawezaje kufanya shughuli zako wakati hakuna amani? Wapenzi katika imani, tupo katika neema kubwa sana ya amani katika nchi hii ya Kenya.
Lakini watu wakiipoteza hii amani, wallahi watakuja kuitamani hii amani. Angalieni mifano nchi ambazo kwamba zilizoendelea, pindi walipoipoteza amani, leo zimegeuka ni nchi ambazo kwamba ni mafukara, masikini, wanaomba misaada wakati wao ndo walikuwa wakitoa misaada kusaidia. Tusiende mbali, angalieni wapi? Libya. Mtu anapotaka kuoa, serikali inasimamia harusi yako yote, shekhe. Ukiwa mgonjwa hospitali ni bure shekhe, maji ni bure, stima ni bure. Yaani wewe jenga tu uwekewe hivi vitu, haufanyi kazi. Leo muhudumu wa serikali anakuja mwisho wa mwezi anakwambia serikali imeingiza kiasi fulani, kila raia mgao wake anatakiwa apate kiasi fulani cha fedha. Hufanyi kazi shekhe, wapewa pesa yako ndio hii. Nchi gani kuna mambo kama haya shekhe? Walipokuja kuipoteza amani, wakidai wanahitaji nini? Demokrasi. Si ndio maana yake ya? Leo Libya imegeuka ni nini? Omba omba. Yote ni kwa sababu gani? Amani ilipotoweka kwenye nchi yao, leo imegeuka kuwa ni sehemu ya kila aina ya maafa na matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuna umuhimu mimi na wewe kulinda amani katika nchi yetu ya Kenya. Tukiipoteza amani, tutakuja kuitafuta amani na tutajuta maisha yetu yote. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.